Nakuletea hii hapa inaitwa simu za gharama kabisa kuwahi kuziona au kuzisikia hujawahi kabisa. Lakini simu hizi hapa kwa hamna duka lolote ile Tanzania anaweza kauza hii simu yani, sababu ni simu ambayo ukitazama hivi utaichukulia poa, lakini sidhani kama unaweza kukuta kuna duka wanauza hii simu. Ni simu ya gharama sana ambazo zipo katika ulimwengu na anatumia wakulungwa au watata katika ulimwengu huu. Bwana, kuna simu inaitwa Vertu Cobra. Hii Vertu Cobra bwana ni moja ya simu inayokimbiza sana, inatoka kwa vitu vya thamani, inatengenezwa na kampuni ya Nokia. Vertu Cobra bwana, kampuni ya Nokia, lakini imetoka kwa vitu vya thamani sana. Hii ni ya kipekee sana. Ukiangalia ni vitengo 8 tu duniani ndio wanazalisha simu hii hapa. Imekuwa ikitengenezwa kwa uangalifu sana nchini Uingereza. Ufundi wake ni hali ya juu sana. Ukiangalia sifa pekee ya kuvutia hii simu ina muonekano wa nyoka aina ya cobra. Ukiangalia amepambwa kwa njia ya dhahabu kwa ustadi mkubwa, dhahabu safi na almasi nyeupe, madini ya zumaridi pamoja na madini ya rubi. Ukiangalia hii simu imepambwa kwa madini na haya madini ndio yamepelekea hii bei kuwa kubwa, ni dola 310,000. Dola 310,000 sio chini ya milioni 800 au 700 ukikalculate kwenye shilingi yetu ya Kiswahili. Bwana, tunakwenda simu namba 9. Hii namba 9 bwana ni simu ya Goldvish Revolution. Hii simu bwana imezaa na kampuni moja ya Kiswisi, yani Uswisi. Ni simu ya kiteknolojia sana, ina mchanganyiko wa teknolojia ya kila aina. Muundo wake ukiangalia ni simu nzuri sana, lakini imetengenezwa kwa njia ya dhahabu, waridi na rangi nyeupe nyeupe fulani hivi na almasi, na ni original kabisa almasi. Unaona madini ya thamani sana hii simu hapa, lakini bei yake dola 480,150, si chini ya milioni 900 kama inatafuta bilioni 1, milioni 900 simu hiyo moja hiyo. Kwa hiyo umehakikisha kwamba hii simu hukuti duka lolote, ni kama milioni 900 800 simu moja. Piga mahesabu ndugu mtazamaji. Lakini naona simu namba 8 inaitwa Gresso Luxor Las Vegas Jackpot. Hii simu bana ina thamani ya dola milioni 1, si chini ya bilioni 2. Unaona ni simu ya anasa sana ukiangalia. Dhahabu ya kutosha imewekwa pale, almasi nyeusi. Vyuma vyake ni dhahabu tupu. Dhahabu nzito ndio imewekwa pale, ndio imesababisha simu ikawa na thamani hiyo. Simu namba 7 bwana ni simu inaitwa Goldvish Le Million. Goldvish Le Million, hii simu dola milioni 1 na yenyewe kamili. Inalingana kabisa na hiyo iliyopita niliyotaka kuitaja hapo, imelingana nayo bei hiyo Gresso Luxor Las Vegas inalingana bei. Lakini kuna simu namba 6 inaitwa Smartphone Diamond Crypto. Hii inaitwa dola milioni 1.3, chini kama bilioni 2 na milioni 700 hivi ndio thamani yake. Hii simu ni ghali sana. Kuna kipindi ilikuwa inaongoza, lakini sasa hivi imeshika nafasi ya 6. Unaona ni kampuni ya thamani sana, ya gharama sana, simu ya gharama sana. Ina rangi nyingi, nembo mbalimbali, lakini ukiangalia imetengenezwa kwa madini ya thamani sana. Simu namba 5 ni hii inaitwa ukiangalia hii simu inaitwa iPhone 3G Kings. Unaona iPhone 3G Kings dola milioni 2.5, si chini ya bilioni 5 thamani ya hii simu imetengenezwa hapo, lakini mbunifu wake ni Peter Aloisson. Ina rangi za manjano na rangi mbalimbali, dhahabu ya kutosha iko pale. Kwa hiyo ni simu ya thamani sana, iPhone 3G Kings, nafasi hiyo ya 5. Nafasi ya 4 iko simu ya Gold Striker iPhone 3GS Supreme, ni dola milioni 3.2, kitu kama bilioni 6 hivi na milioni kama 400 au 500 hivi, bilioni 6. Kwa hiyo umehakikisha hii simu haiwezi kuuzwa duka lolote Tanzania, kwa sababu ukijumlisha maduka tu ya Tanzania hayana thamani hii. Maduka ya Tanzania, duka lao, yani maduka yote yaliyoko hapa Tanzania, Kariakoo, pale Mwanjelwa, Kabwe, kule Moshi, Arusha, hakuna duka lenye thamani ya bilioni 6-7 la duka la simu alipo. Kwa hiyo ni simu moja inauzwa hivyo. Kwa hiyo ujue kabisa thamani ya simu. Stuart Hughes amekuwa ni mmoja watu ambao walibuni sana hii simu, simu ya ghali sana, hii 3G. Alafu na simu namba 3 inaitwa iPhone 4 Diamond Rose, dola milioni 8. Hii simu inatoka kwa madini ya almasi na ina thamani sana, lakini thamani yake ni dola milioni 8, si chini ya bilioni 16.
Simu inauzwa bilioni 16. Kwa hiyo umehakikisha hii simu hamna mwenye nayo ndugu yangu. Nadhani hata ukoo wenu wote, ndugu jamaa na marafiki na majirani jirani, hauwezi kumkuta na hii simu. Nadhani mpaka tunaingia kaburini utakuta mtu wa kawaida ukutana naye barabarani ana simu aina ya iPhone 4 Diamond Rose. Haiwezekani. Ni bilioni 16. Huwezi kutumia bilioni 16 ukahesabu kesho ukanunua simu, haipo. Hii kwa hapa Afrika na Tanzania ni kitendawili. Ni watu hatari sana wanatumia hii simu wenye mabilioni ya fedha na za kuchezea. Namba 2 ni iPhone 4S Elite Gold. Ni Stuart Hughes yule yule mtaalamu buni, bingwa kubuni. Moja ya simu ya iPhone ya gharama sana, dola milioni 9.4. Haipungui bilioni 20. Faster faster, mtazamaji wangu. Nani amekwambia kuna mtu anamiliki hii simu? Ni uongo. Nani anayo? Hamna. Weka tu ujue hamna mwenye nayo. Ni kazi kumkuta mtu anayo. Labda huko mbele huko ndo watu wakina Joe Biden, wakina Vladimir Putin, labda hao. Unaona? Namba 1 inaitwa Falcon Supernova iPhone 6 Pink Diamond. Niangalia ni dola milioni 48.5. Dola milioni 48.5 ni kitu kama bilioni 100 point something ndio unaweza kupata simu ya namna hii. Namba 1 duniani, Falcon Supernova iPhone 6 Pink Diamond. Zitazame hizo simu hapo niambie nani alishawahi kuona anamiliki hiyo kitu aisee. Tukutane wakati mwingine. Majina yangu ni Silas Faustin Nditi.